Imejiri Dar es Salaam wakati wa utilianaji saini wa mkataba wa msaada wa fedha za ujenzi wa mabweni hayo sambamba na mradi wa kujiandaa dhidi ya maambukizi ya Uviko 19 kwenye maeneo ya wakimbizi mkoani Kigoma utakaogharimu bilioni 2.47 fedha za Kitanzania.
There is no any dormitory at the school, and most of the students are required to walk long distances to reach the school because their homes are located more than 10 kilometers away.
Hakuna bweni lolote kwenye shule hii na wanafunzi wanahitajika kutembea umbali mrefu, na hata wanafunzi wa kidato cha nne wasichana hulazimika kulala darasani, na mazingira hayo ni changamoto ambayo inasababisha kutofanya vizuri kwenye masomo.
Most of the Form 4 female students have to sleep in one of the classes on a temporary basis.
Kutokana na hilo, serikali ya Japan imeamua kutoa kiasi cha dola 101,360 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 231.
The class dormitory is congested and does not provide conducive environment for learning, which contributes to their low academic performance.
Kwa upande wao, viongozi wa wilaya ya Mufindi wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bwana Saad Mtambule wamemuhakikishia balozi wa Japan fedha hizo kutumika kwa makusudi yaliyokusudiwa.
Ujenzi wa hosteli hiyo ya wanafunzi hautaenda tu kwenye kuboresha performance ya wanafunzi, ufaulu, lakini pia utaenda kuwalinda watoto na vitendo vyote vya uzalishaji.
Shukuru sana ubalozi wa Japani kwa kuweza kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha elimu nchini. Si mkataba wa kwanza, mikataba mingi Japani wamesha saini na serikali kwa ajili ya kusapoti elimu na kusapoti Wizara ya Elimu pia.
Mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Tanzania Bi Mahawa Parums ameshukuru serikali ya Japani kwa ufadhili wa mapambano ya Uviko 19 huku akitoa neno katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
My message today is that we must promote through this project. We must boost through this project gender equality and human rights.
Ujumbe wangu leo, tuendeleze kupitia miradi hii. Usawa na jinsia na haki za binadamu ni muhimu kwa jamii yetu leo na kesho, na lazima tutengeneze fursa na mabadiliko chanya katika ujumuishi na utambuzi wa usawa wa kijinsia na haki.
They are necessary in our society to realize sustainable well-being today and tomorrow. We must create opportunities.